Leo tunaye kwenye kibwagizo cha anga la mbali Patrick Vieira, Mfaransa ambaye watu wengi wanamkumbuka, alikuwa kwenye kikosi cha Arsenal kilichoshinda ubingwa bila kufungwa mwaka 2003 2004. Patrick Vieira bwana amezaliwa tarehe 23 Juni mwaka 1976, lakini tangu alipoanza kucheza soka katika klabu ya Kenisia nchini Ufaransa mwaka 1995 walikuja AC Milan kutokea Italia, wakataka kumsajili wakati akiwa bado kijana mdogo, na wakamwahidi ataenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa na karia nzuri pale AC Milan. Kwa kama Kenisia akaenda AC Milan nchini Italia. Alipofika kule maisha yalikuwa magumu, alikuja watu kama kina Baresi, kwa kuna watu kama kina Maldini. Kwa hiyo maisha yake kwa kifupi yalikuwa magumu AC Milan. Kupata namba ilikuwa ngumu, muda mwingi alikuwa anatokea benchi pia. Hilo jambo lilimfanya Patrick Vieira afikirie mpaka kuachana na mpira wenyewe. Maanake kwanza alifikiria ahame kutoka AC Milan aende kwenye klabu ndogo ndogo, lakini akaona kama haitoshi, kama bora tu aachane na mpira wenyewe. Wakati huo bado ni kijana mdogo. Kwa baada ya ushauri mkubwa alioupata akaamua kuendelea, lakini msaada uko karibu wa Mwenyezi Mungu bwana. Basi ikaita simu mwaka 96 kutoka kwa Arsene Wenger. Akamwambia njoo huko Arsenal utapata nafasi ya kucheza na karia yako itanyooka. Kwa kweli bwana, yule Patrick Vieira akaondoka AC Milan akahamia Arsenal. Imagine mchezaji katolewa Cannes hata misimu miwili hajafikisha, kaondoka tena Italia kwenda nchini England. Basi alipofika England bwana, kule maisha yamekwenda. Vieira miaka ya 90 mpaka miaka 2000 pale alikuja naye akaupata unahodha wa kuiongoza Arsenal. Na hapa kuna story moja ya kufurahisha sana. Story yenyewe ni story iliyotokea mwaka 2005 pale kwenye uwanja mmoja Arsenal walikuwa wanautumia unaitwa Highbury kabla ya kuhamia Emirates. Wakati wa Highbury kule watu wengi wanakumbuka battle lilokuwepo kati ya Patrick Vieira na Roy Keane. Yaani Patrick Vieira alikuwa nahodha wa Arsenal, afu Roy Keane alikuwa nahodha wa Manchester United. Kwenye mechi moja ilikuwa mwezi wa pili mwaka 2005 pale Highbury, wako kwenye tunnel. Tunnel ni kile kikorido mnatoka vyumbani kuingia uwanjani. Sasa kwenye hichi kikorido Roy Keane akamfuata Gary Neville ambaye alikuwa beki wa Manchester United, akamwambia aina yako ya uchezaji huo ukiendelea kuwachezea hivyo wachezaji vijana, wachezaji wadogo, utanijibu mimi kwa unachokifanya. Aliposikia maneno hayo wakati anaambiwa Gary Neville alikuwa ni nahodha wa Manchester United Roy Keane, akamwambia sasa Patrick Vieira, tutakutana huko nje, wewe ndio utaenda kunieleza vizuri. Kwa hiyo palikuwa anavuta nikuvute kati ya Patrick Vieira na Roy Keane, na battle lao lilikuwa kubwa mpaka uwanjani. Na Patrick Vieira alikuja baadaye akaondoka Arsenal na akatangaza rasmi kustaafu soka mwaka 2011, akajiingiza kwenye masuala ya ukocha. Lakini kitu cha kuvutia mwaka 2013 wakakutana wote wawili sasa, Patrick Vieira na Roy Keane wakakutana kwenye show moja ya runinga. Wakati wako behind the scene, show haijaanza, wale waliokuwa wako pale kwa ajili ya kuwafanyia direction, kwa guide kwenye show, wakawakumbusha upinzani wao wa miaka ya nyuma. Wote walijikuta wakicheka na wote wakisema tulikuwa tunapoteza nguvu kubwa sana kujitetea, lakini kila mmoja anaamini alifanya vile kwa sababu ya kuisaidia timu yake. Roy Keane alimwambia Patrick Vieira, upinzani wetu ulinifanya mimi nikawa bora zaidi wakati ule. Lakini Patrick Vieira naye akamwambia Roy Keane kwamba hata mimi upinzani wetu ulinifanya nikajikuta na kuwa nahamasika kucheza kwa nguvu zaidi uwanjani. Kwa hiyo hao wawili wana ushindani ambao ulibaki kuwa historia kwenye vita ya Manchester United na Arsenal. Na tunavyozungumza hivi, Patrick Vieira bwana anatajwa miongoni mwa watu ambao waliweza kusaidia ujenzi wa academy bora ya Manchester City, kwa sababu aliingia kwenye ukocha ya kuchagua kuingia kwenye nafasi zingine za kuingia kama mchambuzi kwenye televisheni kama walivyofanya baadhi ya wachezaji. Aliamua kuingia kwenye ukocha, na Patrick Vieira bwana anakumbukwa kwa staili yake ya uongozi. Inaelezwa wakati Arsenal wanachukua ubingwa bila kupoteza 2003 na 4, yeye ndo siku ya kwanza ya msimu wa ligi wanaenda kucheza na Everton. Wakati ndo wanaondoka hotelini kwenda kwenye mechi, yeye Patrick Vieira ndo aliwatia hamasa za Arsenal, akawaambia msimu huu Hakuna mtu ambaye atatufunga. Na kweli yale maneno wachezaji wanasema waliyachukulia tu kawaida, lakini baadaye ndo walikuja wakaona impact yake kadri msimu ulivyokuwa unakwenda ule, wanaona hey, mbona inawezekana kumaliza ligi bila kufungwa. Wakati huo yeye alionekana ni shujaa kwa wachezaji wengi wadogo ambao baadaye Arsenal ilikuwa na wachezaji kama kina Cesc Fabregas, kina Ashley Cole, kina Thierry Henry, wote hao wanasema uwepo wa Vieira ndio ulikuwa unawafanya wajihisi wako salama wakati wote uwanjani.
Sawa. Chisano anamaliza hivyo na kibwagizo cha anga la mbali. Nipo na mshindi hapa. Halo.
Halo.
Chelutengano unaongea, unaitwa nani na upo wapi?